Kwa majina naitwa Naomi Diana. Niko na shida kutoka 2020 what? 2022 mwezi wa 9. Wakati Ruto alichukua uongozi, sababu nilikuwa nampenda nikaita mtoto William Ruto. Wakati nilimuita William Ruto, mtoto amefika umri ya kwenda shule, ako PP2. Lakini sasa shida akiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mama, msirudi tena huko." Muuliza kwa nini? Tukienda break, tukitoka baridi, watoto wananiita "Ruto must go, wantam." Sasa mama, mimi siendi huko. Halafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema "Ruto must go. Ruto must go. Mama, si unibadilishe shule ama unichenjie jina." Nikamwambia I cannot change the name because I love Ruto. Na jina iwezi kuaffect usisome. Sasa uovu yangu ni tangu nione yule mama amechomwa na yule mwingine yeye akachomwa Kibera, so nikasema wacha nikaekae na mtoto kidogo, sijui tension ya watu ni gani. Najua watu wataweza sikia mimi ndio yule mama nimeita Ruto, nimeita mtoto Ruto, ama mtoto wangu anaitwa Ruto, na vile wanaichaki watoto waende na mtoto wangu. So mimi ombi langu kubwa ni ile, I need maximum security for myself and my son, because hiyo ni janga kushangaza, eti kuita mtu Ruto ni shida Kenya. I cannot change the name because I love Ruto. Mimi nampenda, siwezi badilisha. Na wakati mzee alikubali tuite mtoto William Ruto, ni nani ataweza niambia ni oppose that name? Because even my husband love Ruto, even me I love Ruto. So mimi ile kitu naomba serikali ni maximum security for my son. Niliongea na mwalimu wake wa class, class teacher, akaniambia atajaribu kuongelea hiyo maneno, lakini hofu yangu ni ile watoto wakiwa break, walimu hawako karibu. Na unajua wanasema "Ruto must go." Sasa mtoto anakuwa na hofu most of the time, anakuwa kwa class peke yake, sababu anaona akienda kwa watoto wengine wanaanza kumuita "Ruto must go." Most of the time hata mtoto hakulangi, anajificha. Hata vile mmekuja mmeona mtoto ako na uoga, niko na yeye kitchen, nirudi nimpe kitabu afanye homework, nimfanyishe homework. So at least ajaribu catch up the syllabus. Tuko na uoga mingi sana. Jina haimaanishi chochote. Ananiambia we are comfortable with that name. So my husband, he don't have any problem concerning about the name of William Ruto. Ila kitu mimi naomba is maximum security, because even the background, nikitoka hata kununua mboga wanasema, "Hey, yule ndio mama aliita mtoto William Ruto. Hey, huyu mama ndiye anaita William." You see, even me, I don't have the maximum security to the place I am. Because wakati unaona wamama wananipoint ama watu wananipoint eti huyu mama alifurahishwa na jina gani hii anaita mtoto eti William Ruto. Mimi naona sometimes ni intimidation, wana intimidate our president, including my son, because sijaona mimi ubaya wa Ruto. Unless mwenye ameona ubaya wa Ruto atuelezee sisi kama Wakenya. But not it because yeye alitoka familia haijiwezi. Kuna mambo na refer to Biblia, nina refer this issue of the president, our president in the Republic of Kenya, Mr. Dr. William Samoei Ruto, ninaifananisha na ile mambo ya Yesu wakati walisema eti hawezi kuwa kiongozi sababu ni mtoto wa maskini, babake ni carpenter. Are you seeing now? So hii ni ile kitu inaniuma sana sana sana, mkirefer hata mahali tunatoka nyumbani, kuna zile boma tunadharauliwa na kuna zile boma zinajiweza. Mimi ndio sababu niliamua I'm comfortable with the name of my son called William Ruto, na niko comfortable 101% without fear and without contradicting myself. But the only thing I want from the government is maximum security for my family and my son. Watoto wengine wanaitwa hata jina zingine watu hawajui, lakini sasa mimi ninachekelewa eti nimeita mtoto William Ruto. Hiyo kitu inanisumbua roho yangu sana, na sijawahi pata mtu ananielezea ubaya wa Ruto kwenda ndani, ni ubaya wa Ruto ama uzuri, hawajawahi nielezea uzuri wa Ruto. Ile kitu peke yake nasikia ni ubaya. Mimi ile kitu nahimiza Wakenya wenzangu, as long as we have our beloved president Dr. William Samoei Ruto, hata ingawa unamchukia ama humchukii, sisi Wakenya tunafaa kupendana. Na lazima tupende president because we don't have two president in the Republic of Kenya. We have one president of the Republic of Kenya and is Dr. William Samoei Ruto.
So ninahimiza Wakenya tuishi na amani. Hii Kenya yetu tumeipigania miaka mingi. Tusiwe tunaleta chuki, tusiwe tunachukia wengine. Tuishi pamoja tukiwa tumependana. That is the way we can build our nation without any stress and intimidation. Mimi naona watu wengi wanaita watoto, kuna mwingine anaitwa Obama, mwingine anaitwa Kenyatta, Tom Mboya, JJ Kariuki, Raila Amolo Odinga. But mimi sijaelezewa kwa nini mimi nachukiwa kama mama William Ruto, nakuwa intimidated in the community up to the school where my son is running.